Leo ndo nimekuja kujua kwamba kumbe katika mapenzi unaweza ukawa na mpenzi akawa ni mpenzi wako, lakini pia unaweza ukawa na mpenzi akawa sio mpenzi wako, bali ni mpenzi wa zamu yako, na zamu yako ikiisha ataondoka kwenda kwa mpenzi wa zamu yake. Hivi ni kwa nini nilikupenda kiasi hiki? Mbona mapenzi kwangu yamekuwa maumivu tu? Yaani mpaka natamani kungekuwa kuna hospitali ambayo inafanya upasuaji wa kuondoa maumivu ya usaliti ndani ya moyo. Imekuwa ngumu sana kwangu kutambua kwamba kumbe kuna watu unaweza ukawaweka maishani mwako, lakini sio rohoni mwako. Ukinitazama sura yangu naonekana ni mtu mwenye furaha, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba moyo wangu hauna amani, sina furaha, nafsi yangu inahisi hofu, maisha yangu yamekuwa ya tabu tu toka uondoke. Babe, toka uondoke uliniacha na kitu kimoja tu. Ulinifundisha kitu kimoja tu, yani ulinifundisha ni kwa namna gani ambavyo naweza nikaishi na wewe, lakini ukasahau kunifundisha ni kwa namna gani ambavyo naweza nikaishi bila wewe. Na tangu uondoke pia mimi nateswa na vitu hivyo viwili, yani kitu cha kwanza kumbukumbu, kitu cha pili mazoea. Nilishazoea chakula kitamu ukinipikia, nyimbo nzuri ukiniimbia usiku, video calls tukiongea, lile jina la utotoni ukinitania, so unajiuliza na huyo unamfanyia hivyo pia. Unajua, muda mwingine nikikaa na washikaji kijiweni tunapiga stori, nashindwa kukuzungumzia kwa mabaya kwa sababu ulishawahi kuwa sehemu ya furaha ya maisha yangu. Japo na mimi nilikuwa na mapungufu yangu, najua kuna muda ulivumilia, ulichoka na ulichoshwa sana na zile ahadi zangu za nikipata kesho nitakutumia, ndizo ambazo zilikukimbiza mbali. Toka uondoke umeniachia maumivu na makovu mazito ndani ya moyo wangu, makovu ambayo umeandika kwa wino mzito wa usaliti, umeandika kwa wino mzito wa usaliti ndani yangu. Nabaki kulia tu, maana kulia ndo njia pekee ya macho yangu kuelezea wakati ambao kinywa changu kimeshindwa kuongea ni kwa namna gani ambavyo moyo wangu umeumiza. Unajua, zamani nilikuwa najua kwamba ukiwa kwenye mahusiano mtu akikupenda hawezi akakuacha hata kama ana sababu bilioni 1 za kufanya hivyo. Yaani atatafuta sababu moja tu ambayo itamfanya endelee kubaki na wewe, lakini wewe hukutafuta hata robo ya sababu, hukutafuta hata ile robo ya sababu ya kuendelea kubaki na mimi. Na kitu ambacho kinanishangaza mimi, kitu ambacho kinanishangaza mimi ni kwamba zile zawadi ambazo nilikupatia ndo zimedumu kuliko zile ahadi ambazo umekuwa ukiniambia eti
Saka, yani mimi na wewe mpaka milele. Kwenye harusi yetu waliombea watapiga vigelegele.
Mamangu ana msemo mmoja huwa anapenda kuniambia kwamba mwanangu, mwanangu, huwezi kujizuia kupenda, lakini hebu angalia ni nani wa kumpa nafasi ndani ya nafsi yako kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya maisha yako. Ulivyoondoka uliniachia maumivu makubwa sana ndani yangu. Nilibaki naumia, yani kama mgonjwa kitandani, nilitaabika, nikahisi mwisho wa dunia umefika na maisha ndo nakata hivyo, yani nilihisi nakufa. Na kama nina kumbukumbu nzuri, kazi yako ilikuwa ni ualimu, si ndio? Umenifanya leo hii hata nikiona shule yoyote mbele ya macho yangu naichukia. Yani nachukia mapenzi, na kuchukia wewe, nachukia na kazi zako, nachukia na kila kitu. Nakuchukia, sitaki mapenzi.